Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu na mkuu wa majeshi Valery Gerasimov. Majaji wa ICC walisema watu hao wawili walishukiwa kufanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu wakati wa vita nchini Ukraine. Mahakama ilisema kulikuwa na sababu za kuamini kwamba Bwana Shoigu na Bwana Gerasimov waliwajibika kwa uhalifu wa kibinafsi kwa mashambulizi dhidi ya malengo ya kiraia kati ya Oktoba mwaka 2022 na Machi mwaka 2023. Wanashutumiwa kwa kuamuru mashambulizi au kushindwa kudhibiti vikosi vilivyo chini ya amri yao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema uamuzi wa ICC ni dalili tosha kwamba haki kwa uhalifu wa Urusi dhidi ya Waukraine haiwezi kuepukika. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.